Asante sana kwa kusalia mwaminifu katika Magharibi Jioni. Tuendelee na taarifa zetu ambapo ukosefu wa ufahamu kuhusu utunzaji wa mmea wa kahawa katika kaunti ndogo ya Sirisia, Kimilili na Kabuchai umechangia kudorora kwa ubora wa kahawa ikilinganishwa na kahawa inayozalishwa kutoka kaunti ndogo ya Mlima Elgon katika soko la kitaifa. Na jinsi anavyotuarifu mwanahabari wetu Claire Nyako, wakulima kutoka maeneo hayo wametakiwa kupata ufahamu kuhusu namna ya kutunza mmea wa kahawa.
Haya yamesemwa na wasimamizi wa viwanda vya kahawa katika maeneo hayo, wakitaka wakulima kufahamu umuhimu wa kutunza mmea huo kama njia mojawapo ya kusaidia kuboresha ubora wa kahawa katika soko la kimataifa.
Walio nao hawatunzi kahawa hizo, na kwa hivyo zinakuwa hajashughulikiwa kabisa, hasipewi mbolea, hasipewi hiyo dawa ya kunyunyuzia. At the end of the day tunakuwa na lights nyingi. So nalotaka niwaambie wakulima ni ya kwamba kahawa nzuri inatoka shambani. Wakati tumeshughulikia grade ile nzuri kutoka shambani, then hata kiwanda tutakuwa na kahawa nzuri, na tukipeleka kwa market pia itapata market ambayo ni nzuri.
Nauliza wakulima, mjitolee kufanya kazi kwa shamba ili tuone mazao, tutoe kahawa kwa wingi.
Kwa upande wake, mkuu katika idara ya vyama vya ushirika katika serikali ya kaunti ya Bungoma, Beatrice Wafula, amedokeza kuwa serikali ya kaunti ya Bungoma imejitolea kuimarisha uzalishaji wa kahawa kwa lengo la kuboresha mapato ya wakulima wa mmea huo katika kaunti ya Bungoma.
Wako wanapeleka huko department, yani kind of coffee, na so far on marketing issue wameshapeleka, wameuza, wameuzia wakulima wetu kahawa. Na kuhusu kupanga pengine sisi wenyewe tukaweze kumarket direct, plans are underway.
Aidha, mwakilishi wa wadi ya Lwandanyi Tony Baraza Haoya amewataka wasimamizi wa viwanda vya kahawa kubuni mbinu zitakazowasaidia wakulima kupokea malipo yao kwa wakati pamoja na kufanya uhamasisho kwa wakulima namna ya kuboresha mazao yao.
So that najua hizi cooperative hamkosi banks, in case payment yetu pahali tumeuza kahawa ichelewe, we can negotiate with the banks, walipa hawa wakulima, alafu pesa yetu ikija na inaingia pale. Naambia kwamba our grading kahawa ya mkulima yetu baada ya fika kwa hiyo shilingi ya 80, so that tukikuza kahawa yetu na tuimaintain vizuri, we can achieve that 80.
Baadhi ya wakulima wameitaka serikali ya kaunti ya Bungoma kuajiri wataalamu wa kilimo nyanjani zaidi ili kuwasaidia kwa kuwapa mafunzo kuhusu ukulima wao, wakilalamikia kucheleweshwa kwa malipo ndio huwavunja moyo kuwekeza zaidi katika mmea huo.
Lakini changamoto yenye tuko nacho, ndio tuko shambani, lakini hatuna field officers wenye kuweza kupea direction ya kumanage kahawa. Sasa pale tutafanyaje? Mimi mkulima nimeenda shambani nafanya kazi yangu, lakini sina skill ya kujua nita manage kahawa kivipi.
Kwa hivyo tunaomba county government ndio sasa sisi wakulima tuwe na morali na kufanya mambo na kahawa. Tume maintain kahawa. Ule mwenye anasema hatuja maintain kahawa pengine ni yeye, lakini sisi tume maintain kahawa kiwango ya kwamba huwa tukileta hapa tuko na dryer hapo, na walituashia ya kwamba hiyo dryer ndiyo itaweza kutengeneza quality yetu ya kahawa, na iwapo kama haiwezi kutoa quality mzuri, sisi kama wakulima hatuna la kusema, ni management ndiye itatuambia hiyo dryer inatusaidia namna gani.
Mimi ningependa watu wa coffee au wakulima wakichunga tu kahawa zao vizuri, kila kitu itakuwa sawa.
Nikiarifia runinga ya Magharibi kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni Claire.